Kusikia shoga kaoa? Yeah, ndio imetokea sasa. Bwana, kuna mshikaji alitapakaza picha nyingi mitandaoni, yaani alikuwa anavaa mara vipensi, mara kajipodoa, mara kacheza cheza, kajitikisa TikTok. Leo bwana, inavyosemekana ameoa. Angalia kapicha kwenye profaili mwanangu, afu tuseme naye. Umeona jamaa, herufi yake ya mwishoni inaishia T. Sije kasema mwanzoni kapetwa defender, sema kwa nini umenitaja? Waishi naye mwishoni ameishia T. Huyu jamaa anavyosemekana kaoa, lakini huku mitandaoni kumekuwa gumzo zito baada ya huyu jamaa kujulikana kwamba huyu jamaa chakula. Lugha ya mtaani watu wanasemaga chakula. Sauti ya Simba inanguruma. Okay mwanangu, tuongee tu ukweli. Huyu jamaa kwanza, ukitazama appearance yake, ukimwangalia muonekano wake na mavazi yake, huyu jamaa anaonekana kama ame left group. Wauni wanasema tume left group. Huyu jamaa kama ka left group. Lakini hivi karibuni picha zitapakaa, huyu jamaa kaoa. Baada ya kuoa nikasema basi huyu mwanangu alikuwa yuko lijali. Umeona? He, kumbe aliyemuoa Tomboy. Aliyemuoa Tomboy. Tomboy kamwaga siri jamvini. Unasikia hapo? Tomboy kamwaga siri jamvini kwamba huyu jamaa hawezi kitu ndani. Mbea mwenzangu, vuta jamvi vizuri nikupe umbea wewe. Bwana, baada ya bwana yule kwenda kukuchikuchi ndani, Tomboy akaona kumbe shughuli hakuna. Ndipo kaanza kutapakaza mitandaoni kwamba huyu jamaa kweli hamna kitu. Kaka naye kaja juu. Kamkubwa baada ya kuja juu bwana akasema, bwana mdogo wangu kweli kwamba jogoo hawiki, yani jogoo hapandi mtungi. Baada ya kusema hayo mitandaoni, mimi nikasema dasi ni kwa nini aache ushira watu, niache umbea nisipite nao, nikuletee mwanangu Kenya, Rwanda, Botswana, Mozambiki. Nikasema haiwezekani, ngoja nichukue umbea mzima mzima niwaletee wanangu. Je, mwanangu umeolewa mfano na mwanaume ndio hivyo kalefti. Tunazungumza na wanawake. Umeolewa sasa, upo kwenye ndoa, alafu umegundua mumeo kalefti group, yani sio mwenzetu. Wanaume sisi tunasema sio mwenzetu, ni mwenzenu. Je, utachukua maamuzi gani? Nenda kwenye comment mwangu, mwagika dadangu, mwagika. Oa sasa dadangu, ukishamwagika naambiwa mi dazene, mimi nitachukua maamuzi fulani. Lakini dada yetu huyu bwana Tomboy amesema yeye ataishi naye baridi barafu, yani atapambana naye mpaka atakapokuwa sawa. Dada Tomboy akasema kwamba mimi ni kwa sina ndoto za kuolewa na bahati nzuri nimeolewa, lakini baada ya kugundua ujamaa kwamba hana uwezo wa kushiriki mambo ya kwichikwichi, yani kushiriki tendo. Kwa hiyo yeye ameamua kwamba nimelipokea hili jambo na nitaishi naye, nitadumu naye, yani atadumu naye hivyo hivyo, kwamba jamaa ndio hivyo tena, jogoa wiki asubuhi, lakini ataishi naye baridi barafu. Mimi niko kuna Watanzania, kuna wanangu wa Kenya, kuna wanangu wa Botswana, kuna wanangu wa Mozambique, kuna wanangu wa Malaysia. Wao wanawake wa Malaysia, wanawake wa Kongo, wa Botswana, naomba mniambie hapo chini. Niambieni. Je, wewe ukigundua sasa yule bebi wako ndo jogoo wa wiki na ushauri kwenye ndoa, utachukua maamuzi gani? Yeah. Yes mwanangu. Mimi hapa sauti ya Simba ndo inanguruma daza kisimba wa nyigani mzee kung'ata na kupoleza. Mbea original kabisa ambaye anakataa umbea wote uliko mitandaoni Instagram, Facebook na Twitter kote kote natapakaza naita umbea. Naleta jamvini kabisa. Okay mwanangu, wewe mwanaume mwanangu, ukagundua kwamba wewe una madhaifu. Una madhaifu yani jogoo wa wiki. Kwa nini uoe? Umsumbue mwana mtoto wa watu, yani kibindi cha watu kisumbue sumbue usiku. Kwa nini uoe? Usioe bwana, utatia aibu wanaume wenzio. Okay mwanangu. Mimi daza kisimba wa nyigani mzee kung'ata na kupoleza. Nahitaji comment kwa wingi wanangu wa Kongo, Botswana, Mozambique na Malaysia. Mnaambia mwanangu, ukigundua swala kama hili au ndugu yako, wewe mwanaume ndugu yako ndio hivyo, unagundua ndugu yangu kwamba chakula, unafanya maamuzi gani? Wewe dada ugundua kama mume wangu ambaye kanioa ndio hivyo hawezi, unachukua maamuzi gani? Na huyo jamaa anavyosemana ndio kweli kwamba hivyo tena. Jamvi halifanyi kazi, yani jamvi halifanyi kazi. Acha nielewa kubwa wenzangu. Okay mwanangu, unafanya maamuzi gani?
Nenda kwenye uwanja hapo wa inbox yangu, angalia hapo afu andika mwanangu, mimi nitafanya maamuzi fulani, maamuzi fulani. We dada, we mkaka, naomba comment hapo chini afu niambie Dazeni nakukubali sana mwanangu, mimi nitafanya maamuzi fulani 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 fulani, afu mimi nitasoma live kabisa hapa hapa Dazeni TV, Dazeni FM. Mimi ndo Dazeni sipo nyikani za kung'ata na kupeleza handsome boy sema sasa pesa nime hapa ni kwa mwanangu. Wewe mimi namba yangu ya simu mwanangu 0685 100 158. Mimi nawapenda sana wanangu wa Botswana, Mozambique, Malaysia, Marekani, mpaka wanaposema wanasahau Ghana, wanangu Ghana sijawasahau. Anasemaje? Aranseke.
Mimi naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu sote.